Na kuangalia ni kipi au ni mpango wa Mungu, je, kuwa na wake wengi au wake wachache. Lakini tutaenda kuangalia kwanza kwa misingi ya kiimani katika misingi ya Kiislamu, lakini tutaangalia sasa na misingi ya Kikristo ili tuweze kuona kipi hasa ni kipi au Mungu ameelekeza nini, ili tusije tukaingia katika kudanganyika ambako hakuna misingi, tuweze kubaki katika misingi ambayo Mungu mwenyewe alihitaji. Naomba tuanze na Quran ambayo ndiyo itatupatia mwongozo katika kile tunachotaka kukisema. Nitaanzia katika Uislamu, then nitafata katika dini ya manabii au Mungu alivyowaelekeza manabii waliotangulia. Maana hapa napo kuna kutokuelewana kati ya Waislamu, tena Waislamu wenyewe au hata na Waislamu na Wakristo. Ninaomba nisome katika sura ya nne, sura ya nne ya Quran. Nitasoma tu mstari wa kwanza kwanza. Inasema hivi, aya ya kwanza: enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile na akaeneza wanaume wengi na wanawake kutoka katika wawili hao, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnaombana. Na mwatazame jamaa, hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu anayeona kila mnayofanya. Kwa hiyo kwenye aya ya kwanza imetuonyesha kwamba Mungu alimuumba mtu kwa nafsi moja, tena akamuumba mwanamke tena kwa nafsi ile ile, ila katika hawa basi wakaenda kupata wanaume wengi na wanawake wengi. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Tutasoma mstari wa tatu, aya ya tatu, nayo inasema hivi sasa: na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maada mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja au wawekeni masulia wale ambao mikono yenu ya kiume imewamiliki. Kufanya hivi ndiko kutapelekea kutofanya jeuri. Kwa hiyo aya ya pili imekuja kutupa mwongozo wa Uislamu unavyosema. Unajua, ukitaka kujua kwamba kitu kinaaminika namna gani, usiende tu kwa mtu mmoja, rudi katika vitabu vitakueleza. Ukitaka kujua Ukristo hasa ni nini na nini ambacho imani imejikita, rudi kwenye vitabu vya hao Wakristo, utakuja kujua ni kipi. Maana kuna wakati Wakristo hata wenyewe wanaojiita Wakristo huenda tofauti na vitabu vyao. Sasa hatuwezi tukasema hiyo ndio imani ya waasisi wa imani yao, au watakuwa ni upotovu wao wenyewe. Sasa katika Uislamu imani inavyoelekeza, Muhammad mwenyewe anavyoelekeza, anaelekeza mtu aoe wanawake wangapi kwa mujibu wa aya, aoe wawili au watatu au wanne. Sasa Farsi kaweka mabano akasema tu, manake baada ya kuoa wanawake wawili watatu, tena ikiwa atawafanyia insafu, ataweza kuwamiliki vizuri, kuwapatia mahitaji, anaweza kuwa nao hao, ila wanne tu mwisho, asizidishe. Hiyo ni kitu nyingine ambapo Waislamu wengine hudhani ya kwamba kuoa wake wengi basi wanaoa tu, unaoa hata saba nane. Kwa mujibu wa hii andiko ni watatu, wawili au wanne basi. Sasa lakini ukumbuke ya kwamba uweze kuwafanyia insafu, uweze kuwapatia mahitaji, uweze kuwamiliki vizuri, wasije wakakosa mahitaji yao, eti kisa tu unamiliki wewe tu, unamiliki unahitaji tu kwa ajili ya kupata raha ya kinyumba. Hapana. Ndio maana katika ukurasa wa 101 hii tafsiri ya Qur'an ya Farsi anasema badala yake inamruhusu mtu kuoa wake wengi maadam atawafanyia insafu, kwa kuwa sharti hii ni ngumu mno kuitekeleza. Pendekezo hapa ni kuoa mke mmoja. Kwa hiyo kumbe msimamo wa Muhammad na Uislamu hasa ni kwamba ikiwa sasa mtu hataweza kuwafanyia insafu, hataweza kuwapa mahitaji vizuri, kuwahendo hawa wawili au watatu au wanne, Ni heri na pendekezo ni kupata mmoja. Kwa nini inapendekezwa kupata mmoja? Kwa nini inapendekezwa kupata mmoja? Kwa sababu katika ndio nikuoneshe hatari iliyopo. Mimi nitaomba tuchukulie wanawake tu wawili, mtu kaoa wanawake wawili. Sasa hatari iko namna hii. Katika Mkweli Mwaminifu nitakuonyesha tatizo. Hata Muhammad kasema huyu mtu ikatokea akafanya hili kosa, atakosa kabisa kuingia katika pepo ya Allah, anaweza akakosa kabisa kabisa. Nitasoma katika ukurasa wa 201 Mkweli Mwaminifu uone hapo. Hiyo hapo tu bado tumesimama katika imani hii au katika mwongozo wa vitabu hivi. Sasa sikiliza, sikiliza. Anasema hivi, na mradi hii ni hadithi ya 455 ukurasa wa 201 kitabu cha Mkweli Mwaminifu. Anasema na mradi wake hapa, mtu akiwa ana wake wawili kisha akampenda mmoja zaidi na kumpa matumizi na vitu zaidi kuliko yule mke wa pili, yaani hafanyi uadilifu baina ya wakeze wote hao wawili, basi mtu wa namna hii siku ya Kiyama atafufuliwa na nusu ya mwili wake umelemaa kama mwenye ugonjwa wa kisukari, wa kiharusi. Kwa hiyo hii ndio hatari ambayo inakuja kuonekana ya kwamba kumbe kunatakiwa mtu aweze kuwahendo vizuri wao wawili tu walionao. Ikatokea akampenda mmoja na kumwacha mwingine au kukosa kubalance, basi hatari yake ndio hiyo katika Uislamu. Katika Uislamu. Sasa huo ndio msimamo wa namna inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo pendekezo ni mke mmoja. Sasa tuangalie kidogo sasa, kidogo kidogo mtazamo halisi au nini alichokuwa kikitaka Mungu, ndio hicho tu nataka niweze kusema, kwa sababu ukisema Ukristo unasimama katika vitabu vilivyotangulia. Maana katika kitabu cha Efeso pia 2:20 anasema tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo manabii na mitume ndio Ukristo hasa umesimama pale. Sasa ninaomba tusome katika kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Nisome hapo ili tuseme mpango wa Mungu ulikuwa ni nini. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza, na imeandikwa hivi: basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke mbili, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Full stop. Huo ndio mpango wa Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kapanga, akaweka wanawake kutoka kwa mwanamke mmoja na wanaume kutoka kwa mwanamume mmoja, akawaumbia mwanaume na mwanamke kama Qur'ani ilivyotuambia. Kwa hiyo ndio msimamo wa Mungu, na kama angetaka zaidi angemuumba mwanamume mmoja na wanawake sita au wawili au watatu. Huo ndio msimamo wa maandiko na hiyo ndio msimamo wa namna ambavyo tulitakiwa kufanya. Swali ambalo kabla sijakamilisha ninatakiwa nilijibu na nikibarua pekee ni kwamba je, hawa manabii waliooa wake wengi vipi kwao? Maana huo ndio msingi wa wengi kutoka hapo. Hata Waislamu wengine hurejea kwa Ibrahimu, hurejea kwa Suleimani, tena mfano tena wa Suleimani ndio hamna kabisa, kwa sababu Suleimani alioa wengi kiasi cha kuwasahau. Uislamu unasema oa mwisho wa nne. Sasa ninaomba tuchukue watu wawili tuwachukulie mfano. Kwanza ninaomba nianze na Suleimani mwenyewe. Suleimani mwenyewe. Kwanza Suleimani, habari zake na wanawake wote aliowaoa, ambayo ilikuwa ndio swala lililompatia umaarufu mwingine zaidi ya hekima aliyokuwa amepewa, ni swala la wanawake wengi. Hilo limesemwa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11. Naomba nikuonyeshe hapo. Inaanzia hapa mstari wa kwanza tu, nitasoma na wa pili. Haraka haraka nasema Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni, akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti na mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli wasiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watageuza mioyo kufuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao na kuwapenda. Suleimani akaambatana nao na kuwapenda.
Kwa hiyo aliambatana nao ambavyo Mungu alikuwa amesema asifanye. Hilo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo hakuwa ameambiwa na Mungu aoe wake wengi. Kwa nini? Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho Suleimani anabidi watu waweze kujifunza kwake. Sio kwamba Mungu alisema akatoa kwamba watu wawe wengi. Tutaenda kwa wapili. Katika kitabu cha Nehemia tunakuja kuona Suleimani kwa kufanya vile ndio alifanya kosa. Sasa tutatembeaje katika makosa ya mtu? Anasema katika sura ya 13 ya Nehemia mstari wa 26, anasema je, Suleimani mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Lakini pamoja na hivyo alikuwa ni mtu mwenye hekima kubwa ukiendelea hapo, lakini alifanya dhambi kwa kufanya hivyo. Ndio maana katika mstari wa 3 Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 3 anasema akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Kwa hiyo kwa kuwa nao hao akageuzwa moyo, akawa sasa amemandama miungu yao tena ambayo Mungu alikuwa amekwisha kuambia wasiende kwao. Ishu ya pili, kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na wanawake wawili, na hiyo kilikuwa ni kisa katika kitabu cha Mwanzo ambapo alikuwa na mke mmoja na alikuwa na mhitaji Raheli, lakini akapewa Lea, baadaye ndo akafanya miaka 7 akapata Raheli. Hicho kisa kinaweza kikadhaniwa kuhalalishwa ya kwamba mtu awe na wake wawili kwa design hiyo, lakini Mungu alikwisha kuwa amekataza. Ndio maana Mungu hakumwambia Yakobo aoe wawili, na hata plani ya Yakobo haikuwa kuoa wawili. Kwa hiyo angeishia kufanya kazi miaka 7 akapewa Raheli, ingemtosha akamaliza kazi yake, lakini alifanya 7 kwa sababu ya akili yake kumtaka Raheli. Sasa Mungu alikwisha kusema nini kitambo? Naomba tuweze kusoma kwenye kitabu kinaitwa kitabu cha Hesabu hapa, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu tusome hapa uone Mungu alikuwa amekwisha kueleza nini wakati wa Musa. Okay. Au ngoja tusome tu kitabu cha Walawi mara moja. Walawi 18 mstari wa 18. Kisa cha Yakobo na hiyo Raheli kipo katika kitabu cha Mwanzo, lakini Mungu alikwisha kutoa maelekezo. Najua kuna vitu ambavyo mtu atafanya, lakini kuna vitu alivyoelekeza Mungu. Mfano hata Ibrahim kuna kipindi hatuwezi tukasema kwa sababu ni nabii basi tunaweza tukafanya yoyote aliyoyatenda. Alifanya uongo, unaona, alifanya pia uzinzi. Daudi alifanya uzinzi, lakini hatuwezi tukabeba hiyo kwa sababu ni nabii. Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo tunafanya kile ambacho ameagizwa kufanya na ni sauti ya Mungu na maelekezo na msimamo wa Mungu. Walawi 18:18 anasema hivi, wala usimtwae mwanamke pamoja na nduguye awe mtesi wake na kufunua utupu wake, huyo wa pili atakapokuwa yu hai. Kwa hiyo usichukue wanawake wawili ndugu. Alichokifanya Yakobo alikuwa amekosea, alikuwa amekosea. Kwa hivyo hakutakiwa kuweza kuoa wanawake wawili tena ndugu. Hiyo ni kitu alikosea. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ya Mungu. Hizi ni mapokeo na namna ambavyo watu wamefanya, lakini maelekezo ya Mungu, mke mmoja, mume mmoja ndiyo familia. Kwa maana hatakiwi mwanamume kuweza kumgusa mwanamke isipokuwa kwa ndoa. Isipokuwa kwa ndoa. Hapo ndipo tulipohitaji kuweza kupangalia katika muktadha wa Uislamu na katika muktadha wa Kristo. Sasa msimamo wa Mungu ni huo katika sura ya Qur'ani ya 4:1, lakini pia sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, lakini pia katika kitabu cha Mwanzo tunapokuja kuona ya kwamba Mungu kaumba tu mwanamume na mwanamke akawaumba. Sura ya kwanza mstari wa 26 kaumba hivyo, mstari wa 7 sura ya pili ameumba hivyo. Kwa hivyo naomba tuweze kutoka na hicho na kuweza kuelewa hicho ndicho ambacho Mungu anahitaji kwa watu wake. Mungu anahitaji kwa watu wake. Na kabla sijamaliza zaidi uone hata Muhammad kwanza alioa wake wengi ndio, lakini hebu kabla sijamaliza nikuonyeshe hatari ambayo hata yeye mwenyewe ilimkuta kwamba hata wanawake wake walimpa tabu tu. Sio kitu ambacho Mungu anahitaji watu wake waweze kupata tabu. Hata tabu. Naomba nitasoma katika sura ya 66 katika Quran, sura ya 66 mstari wake wa pili, fafanuzi yake.
Inasema basi hao wake zake Mtume walikuwa mara nyingi wakimtaabisha. Kwa hiyo kumbe hata yeye angeoa tu mmoja, aidha akabaki na Aisha baada ya kufa kwa Hadija, au ndio maana hata wale wake wengine aliwaoa baada ya Hadija kufariki. Kwa hivyo angekuwa na mmoja angekuwa katika focus. Kwa hivyo ameoa wengi nao wakamtaabisha. Sasa tabu inakuwa ni tabu, ni raha ya ndoa au ni tabu tu unakuwa unajitakia. Kwa hiyo focus ya Mungu ni mume mmoja mke.